Mfinanga, nimenoga eh? Nimekuja leo na muonekano mwingine. Najua Mfinanga unapenda watoto wadogo wadogo kwa ajili ya mawigi, wanja, rangi ya mdomo. Unaonaje mdomo wangu kama nimechinja kuku na mdomo? Umependeza.
Acha mazoea na mimi.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Una lolote kisabusabu na kilopa hapo, unanitaka na utanipenda. Umeniona nimependeza ndio najinani hapa.
Karne hii vijana wenye umri wa miaka 30 mpaka 35 wenye ndevu misili ya mbuzi beberu, nywele zimewanyonyoka kama kuku njachama. Vijana hao mama zao wazazi watapenda vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 20. Watahisi wanadharaulika, watasahau mitume ilipendwa na wanawake wakubwa. Kula chuma hiki hapo. Kuna vitu huwa tunasahau. We are forget. All human have head like chicken. Chicken kabisa. Wakulia kuya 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 kuya. Kula chuma hiki hapo. Na vijana hao hautowakuta hata siku moja wanajihusisha katika masuala ya mapenzi. Unajua kwa nini? Kwa sababu binadamu tumegawanyika katika makundi makuu matatu. Ila haya makundi makuu mawili ndo watu wanadili nayo, upande wa Hawa na upande wa Adamu. Wanasahau kama kuna upande mwingine.
Oya we. Kwa hiyo yani unanichukulia mimi mbwela au sio? Yaani umetoka ulipotoka unakuja kunipiga mimi mafumbo hapa. Wewe Khadija Kopa. Wewe Aisha Mashauzi. Au wewe Dida. Nisikilize babu. Sikujui, unijui. Nakupa japo dakika 3 uzunguke katika huu mtaa. Utamjua Doko ni nani. Utamjua Kipalaingwe ni nani. Utamjua Tyson ni nani. Au ngumbe la nyani. Sifai hata kidogo. Kwa hiyo hayo mafumbo yako na vineno neno vyako vipeleke mbele ya safari. Mbwa mkubwa.
Katika vitu vikuu vitatu, kitu kimoja hauna brother. A, appearance, mwonekano unao. B, body structure, unaweza kucheza na mwili wako. C, civilization, ustaarabu, unyenyekevu, uncivilization, haujastaarabika brother. Hivi Katika mistari yangu ninayosoma hapa, mstari gani ulokulenga wewe?
Ukiangalia hii sura unaifananisha na adui gani kuu wa Kihindi? Amrish Puri, Paresh Rawal au Tania?
Nimeiangalia sura yako kwa umakini, nimefananisha na Karisma Kapoor.
Kushaanza kuchangamka. Kwa hiyo mwanangu unanichukulia mimi mbwela, au sio? Unaniletea dharau. Yaani wewe umetoka ulipotoka, umefika hadi hapa, unanipiga mimi mafumbo. Unaniletea mimi vineno neno yani. Yaani sisi watu wenye ndevu, wenye umri wa miaka 30 mpaka 35, mama zetu watapenda watoto wenye umri wa miaka 20 hadi 18. Isitoshe, unaniletea dharau, unaniita mimi Karisma Kapoor. Yaani we Masepetu wa India. Owewi, owewi. Wenye vipara tuchekeshe hata siku moja ndugu yangu. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Brother, labda hujui unazungumza na nani. Hapa unazungumza na profesa. I'm professor. Mimi nitakuadhibu kutumia kitabu changu. Nitakupiga vyuma, utakula vyuma mpaka utaumia.
Nitakuzingua unajua.
Amani, amani.
We mbwa. We kama nani unanizuia mimi nisimwazibu yule aliyakuwa kaniletea dharau?
Unahisi kwamba una nguvu sana kiasi cha kwamba kila mtu unataka kumuonea basi unamuonea. Mbona unazitumia nguvu zako vibaya sana? Huyo ni profesa, naomba mwachie.
We bwege nini wewe? Umenisahau eh? Si unanijua vizuri kwamba mimi sichekeshi. Nitakuzingua hadi wewe.
Unataka kunipiga? Haya sawa, nipige. Nipige. Au umesahau kwamba kila unapotaka kunipiga mamako lazima atokee? Au unataka nimwite?
Una akili timamu wewe?
Sema nimwite. Kikongwe!
Na mimi nitamuita Kikongwe. Hivi Kikongwe ni nani?
Kikongwe ni kiumbe ambacho kimekula chumvi nyingi sana, na chumvi yake haileti testi kwenye bamia, kwenye mlenda, wala kwenye tembele.
Ha, mama. Si wigi langu hili?
Kamala kwako
Ah, mama. Yaani umechukua wigi langu, umeingia ndani kwenye mfuko wangu wa vipodozi, umechukua wanja, umechukua shedo, umejipakapaka. Haya, unatafuta nini?
natafuta bwana. Sasa hilo ndio jibu ulikuwa nalitaka. Natafuta nini? Nimekwambia natafuta bwana. Kuna jipya?
Mama, umri uliofikia wewe sio wa kuvaa vitu kama hivyo, kufanya vitu kama hivyo bwana.
Kwa hiyo kuchukua ili wigi lako, minyoya ya mbwa, na kuchukua huo uwanja wako, na kuchukua na ishedo yako, kilo kinakunyongorota na kuuliza usinikodolee macho, manake kilo kimekukunja. Sasa kama sikuchukua vya kwako wewe, mimi nikachukua vya nani? Na wakati wewe ndio binti yangu, mtoto wa kike, rafiki yake mama yake, lazima nichukue vya kwako nipendeze. Oh, sijui nini sijui nini. Ala! Lakini mwanangu, ngoja kwanza nikuulize, unaonaje hapa? Nimenoga? Mambo ya wanja yametulia? Shida.
Nakuuliza, mbona unanitumbulia macho? Ninajua huwezi wewe kunisifia. Roho yako imekunja. Nachokwambia wewe mwenyewe Mfinanga, huko nikotoka, anavonivujia mate hawezi hata kujizuia. Lakini wewe mwanangu huwezi kuniambia ukweli wala unisifie. Si roho inauma. Kiroho. Hey. Roho imekunja namna hiyo. Basi Mfinanga huko anajigonga gonga. Alivyoniona tu mtoto wa kike. Hayo. Roho kunja.
Baby, dakika moja naenda kujisaidia haja ndogo.
Babe! Babe! Babe!
Sikia wewe mwanamke, si hatutaki mali yoyote kutoka kwako. Katika mawili mojawapo tupatie, tukubake, yani tupe mbwambwa, ama tukuue.
Will you marry me?
Surprise gani hii baby? Ujue mimi nimeogopa.
Ndio maana niko najiuliza huku wapi uliponileta? Kuna makorongo, matope. Utakuja kuniua.
Lazima uogope. Hii ni surprise ya kitofauti sana. Hivyo mwanamke kama wewe lazima utishike.
Na hao kina nani?
Huyu wa katikati ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Shax, ni rafiki yangu wa kazini. Alafu kushoto kwake anaitwa Zeswa, ni rafiki yangu kipenzi pia, nilisoma naye. Na kulia kwake pia anaitwa Mawenge, ni rafiki yangu niliishi naye kijijini kwetu. Naomba nikuvalishe pete.
Oh, wow. Nice. Wow. Nice.
Mfinanga.
Niache! Wewe vipi unataka nini na maisha yangu? Eh? Mimi nakwambia mara ngapi acha kufuatilia maisha yangu mzee? Wewe unataka nini na maisha yangu mzee? Sema unachokitaka, unataka nini na maisha yangu? Mara ngapi nimekuambia sikutaki katika maisha yangu? Eh? Sema unachokitaka, unataka nikupe nini? Unataka nini? Haya, ona unachokitaka. Haya, shika, njoo shika unachokitaka. Shika, chukua. Wewe unaitaka hii? Chukua ndio. Eh, shika. Unachokitaka, njoo shika, njoo shika. Ha?
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Mama, bi mkubwa. Oa, serious issue. Bi mkubwa. Oa, tumpepee. Mama, bi mkubwa. Bi mkubwa.
Mama. Mama.
Mama.
Kuna nani hapo karibu yangu?
Mama, nipo mimi mwanao Kamote hapa.
Kamote. Mfinanga yupo hapo.
Mfinanga yupo na anaangalia huku kulikudondokea.
Sasa basi mwanangu Kamote, naomba unipepee ili arudi huyo kijana. Nimempenda kweli kweli. Manake nisingekaa hapa au nisingelala chini, nisingeanguka aibu. Vile alivyonifokea nimejisikia aibu. Kwa hiyo nisaidie mwanangu, nipepee pepe arudi.
Ai, jamani. Nokisikia sasa dagaa nataka kummeza Kamongo ndo haya. Lakini usijali mamangu. Mimi kuanzia sasa nakuwa chawa wako. Nakuwa na machawa hawa wawili. Mwanao Tyson na wewe hapo. Hamna shida, nakupepea mamangu. Sasa mama hapa tulia. Usitingishike wala usiheme. Naona anakuangalia hapa sasa hivi anarudi. Anajifanya kutingisha tingisha kiberiti, anakupenda huyo. Tulia mama hivyo hivyo. Anakuja anakuja anakuja. Wewe usimpime hivyo bwana. Kwanza umemtisha hapa na kidole chako cha mtoto ulichomuonyesha hapa. Hadi kazima mama wa watu.
Wewe mzee vipi wewe?
Vipi nini? Ile busu la mpenzi.
Mbavu nini wewe?
Nyie vipi nyie? Mbona mnaigiza maisha? Nazingua mjue.
Mfinanga nakupenda. Tena nakupenda kweli kweli. Mpaka utanielewa.
Mpaka kieleweke. He, utanipenda.
Ah, bi mkubwa, hapa una chako tena. Amka twende.
Wewe umepajuaje nyumbani kwangu?
Nimeulizia ulizia tu mpaka nimefika. Kwani kuna tatizo?
Samanini kwa kuingilia mazungumzo yenu. Jirani,
Ha?
ni mazungumzo na wewe. Nakuomba mara moja.
Haya.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza.
Nakusikiliza.
Mfinanga, katika siku mbaya kwangu ni leo. Nimeshinda na kufikiria wewe tu. Kiukweli nakupenda. Ni ngumu sana mtoto wa kike kumwambia mwanaume nakupenda, lakini mimi nimeshindwa. Nimeona nikufikishie hisia zangu za moyoni. Naomba unikubalie.
Nisikilize Latifa. Tukiachana na ujirani, wewe ni mwanamke ambaye nakuheshimu sana. Isitoshe, mimi nakuchukulia kama dada yangu. Hivyo mimi siwezi kuwa na hisia na wewe yoyote. Kwa kifupi, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Nakuheshimu kama dada yangu.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Mfinanga, mimi nimekuja, kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
Nisaidie, nikusaidie.
Sijakuelewa bado.
Utanielewa tu. Mimi niko tayari kukusaidia wewe kwa hali na mali ili umpate yule mwanamke ambaye unamlilia, lakini kwa sharti.
Sharti? Sharti gani?
Sharti langu ni nahitaji usiku wa leo tulale wote. Namaanisha unifurahishe na mimi nitakufurahisha.
Kichaka, leo umekuja siku mbaya sana. Siku ya leo mizimu inahitaji damu. Hivyo basi, chochote utakachokiomba siku ya leo, ukae ukijua uko atakufa mtu, litakufa jitu.
Ndivyo anavyotaka mimi, sio shida zangu. Nalifwe tu hilo jitu.
Mroke! Mroke! Zigina! Wakubwa iwakulu noalanga mutse yano kuna mbuno nobama mkamtibie. Mroke! Mwemwe nonyarutambo kamarogo.
Sasa nisikilize, kuna mvulana nimempenda kweli kweli, lakini kuna binti hana nivuruga. Nahisi yeye ndio sababu ya kumkosa huyo kijana. Sasa naomba nifanyie au nisaidie nimpate kijana.
Mroke! Mroke! Zigina! Iwakulu mutse yano nobama nonye katsi nyenye ndo nyarutambo kama logo. Leo umekuja siku ya bahati sana. Siku ya leo wakubwa wenyewe ndio watakaoenda kufanya kazi yako. Mbukwa.
Mboke.
Mbukwa.
Mboke.
Shika hii. Umeona hiyo?
Nimeiona.
Hakikisha ikishafika usiku, nenda kwenye hiyo nyumba ya huyo kijana, kwenye kizingiti cha mlango, nenda kafikia hiyo. Mbukwa.
Mboke.
Mboke.
Mbukwa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm. Unang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia.
Nimeenjoy. Sasa naenda chooni. Nikirudi nataka tuendelee.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi.
Wewe azima, kama alivyoniagiza mganga, nimekuja kukuweka kwenye kizingiti hiki. Mwanamke yoyote atakayevuka hapa kwenye kizingiti hiki kuingia ndani humo kwa Mfinanga kufanya uchafu, afe moja kwa moja.
Kumbe wewe bibi sio mtu mzuri.
Kiukweli uko vizuri sana. Kwa ufupi nimeenjoy. Na kuahidi ile ahadi niliyokuambia ya kumpata yule binti nitaitimiza. Acha mimi niende nyumbani. Bye.
Wewe. Wewe shida nini? Wewe, acha utani basi. Wewe, shida nini? Wewe, shida nini? Wewe. Jamani msaada!
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm. Munang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe,